Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Kama kawaida, naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kuchukua muda wako kutazama udukuzi wa magazeti kupitia hapa Toka Zamani TV, lakini pia kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya pindi ambapo zinatokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ushahidi wa aina yake. Mahakama yaelezwa jinsi Mbowe alivyoagiza kudhuriwa kwa Sabaya, yaelezwa Mbowe alivyosuka mipango kufadhili kutekelezwa vitendo vya ugaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Mwananchi TBC Clouds Wasafi waja na 60 pamoja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tanga Cement mbioni kuuzwa, habari katika ukurasa wa 6. Siri mitihani ya utabibu ilivyovuja, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Ujerumani yaipatia Tanzania bilioni 190, habari katika ukurasa wa 6. CCM ACT zinavyoikalia koni bodi ya mikopo, habari katika ukurasa wa 3. Wachimbaji wadogo walalamikia tozo, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika sababu za Didier Gomes kuachia ngazi Simba, habari katika ukurasa wa 28. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lenyewe limeandika CCM yaelekeza bodi ya mikopo ya elimu ya juu, wawakumbusha wanufaika kufuata utaratibu. Shaka mpongeza Rais Samia kufuta kodi ya ongezeko la zuio. Wanafunzi wengine 5,000 mwaka wa kwanza kuingiziwa boom. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti la Uhuru limeandika waziri mkuu afunguka dhamira ya rais kukuza uchumi nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini bilioni 190.5 za Ujerumani kutia chachu miradi mikubwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika serikali yatoa mbinu kumaliza changamoto uharibifu mazingira. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika waziri Mchengerwa awaweka mtegoni wakurugenzi nchini. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Bila kusahau gazeti la Uhuru limeandika mbivu mbichi wavujisha mitihani ya uuguzi Novemba mosi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Nipashe mikononi mwangu. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika kesi ya Mbowe, mawakili utetezi waibua hoja 7. ACP Kingai adai Mbowe alitaka kumdhuru Sabaya kwa poda yenye sumu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mbivu mbichi waliovujisha mitihani utabibu Jumatatu, habari katika ukurasa wa pili. Lakini gazeti la Nipashe limeandika maelfu wapata mikopo elimu ya juu awamu ya tatu, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe limeandika kesi madai ya mauaji mama mzazi yaanza kunguruma, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia yaliyomo Nipashe limeandika Ujerumani yaimwagia Tanzania bilioni 190, habari katika ukurasa wa 7. Sabaya kizimbani tena, kesi hujumu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wanne watajwa kumrithi Sosha, habari katika ukurasa wa 23. Lakini michezo, Gomez afunguka mazito kutimuliwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti la Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kingai Mbowe alipanga kumdhuru Ole Sabaya, ni kauli yake wakati akisoma maelezo ya mshtakiwa Adam Kasekwa mahakamani mbele ya jaji mpya, atoa sababu kuchelewa kukamatwa. Habari katika ukurasa wa 4. Ujerumani yaimwagia Tanzania bilioni 190.5, habari katika ukurasa wa 4. Hii ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali ya Tanzania. CCM yaitaka bodi ya mikopo watazama watoto masikini, habari katika ukurasa wa 4. Gharama ujenzi kituo cha afya za mchefua Majaliwa, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti la Majira limeandika Jafo, Tanzania imejidhatiti kujenga uchumi wa kijamii, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili la Majira limepambwa na picha hapa ya Rais Samia akiwa na waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Lowassa. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenye limeandika bado siku 63 kieleweke zilizobaki kabla ya vigogo wanaolalamikiwa kuhalalisha uvamizi wa ardhi kupelekwa mahakamani, waliojenga majumba kwenye viwanja vya Iqbal Matumbo Joto, mtandao wa wavamizi wa mashamba ya watu, viwanja hadharani, habari katika ukurasa wa pili. Wanafunzi 15,261 wapewa mikopo bilioni 38 awamu ya tatu. Hiyo imefanya idadi ya wanufaika wa mwaka wa kwanza waliopewa mikopo kufikia 60,356, habari katika ukurasa wa 4. Mchango sekta ya madini kwa pato la taifa wapaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mapambano ya Uviko 19, serikali yalenga kuchanja watu 100,000 kila siku, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika magazeti ya michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Champion Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele hawa wahusishwa hapa, yupo Ibenge Jamal pamoja na Ren Gomez akitimuliwa, kocha mpya Simba apewa saa 48, kikao kizito kufanyika usiku, Gomez afunguka kufukuzwa aitaja Yanga. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Gomez asepa Nabi afunika kwa mshahara Bongo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Champion limeandika Nabi atengeneza vikosi viwili vya mauaji Yanga, Said waibuka atoa pasi ya bao, polisi tutawatonesha Simba kwenye mshono, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba wapewa wa Zambia shirikisho, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo wa kwanza kupigwa Novemba 28 mwaka 2021. Lakini pia gazeti hili limeandika takwimu za kocha Didi Gomez akiwa katika klabu ya Simba. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na ninalo pia gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Gomez afunguka, kuna watu wameonewa, Adel Zlan amwaga machozi, Msimbazi wapelekwa Zambia kafa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini ligi kuu bara leo ni Simba versus Polisi Tanzania. Huko Yanga Mukoko Makambo wawekwa mtukati, Nabi ashtukia jambo fasta, Morrison aibua jambo Msimbazi, habari katika ukurasa wa 3. Madrid mpya balaa, balaa gani hiyo? Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia EFL leo Jumatano ni West Ham versus Manchester City saa 3:45 usiku London Stadium. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.